Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Inshallah tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an ya Sura Rum, na tumefika aya 38. Waati dhal qurba haqqahu wal miskin wal sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Na aya hii kusema kweli inatupa taalimu kubwa namna ya kuishi na kuwa wastaarabu katika mambo yetu yote ya kimaisha. Waati dhal qurba haqqahu wal miskin, anaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam atekeleze haki ya watu wa karibu, na amri hii inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala kupita kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bal amri hii inatuhusu sote. Wa idha adrakna almaana tamam alidrak, hasa maana hii tukizingatia sana kabisa, najid haqqan anna man u'tiya ni'matan yara nafsahu fawqa aljami'. Tuchukue hadhari sana, tuchukue hadhari sana kwa mtu yoyote mwenye kupewa neema yoyote, basi atajiona yeye nafsi yake ni juu ya watu wote, maanake atabadilika, atabadilika na mbadiliko huo wa furaha isiyo furaha hiyo sio kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na neema inaweza kumpoteza mtu mara moja, yeye anajiona ni bora yeye kuliko watu wote. Hili jambo tulichukulia hadhar sana, na jambo hilo itatuangusha. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuhadharisha sana kama tulivyosema, aya tatu hizi zina shikamana. Wa annahu yasabu alayhi kathiran an yaqula linnas, na hakika kitu kigumu sana kwake yeye kuambia watu ambayo mambo mazuri na kuongoza watu na kuelekeza watu. Ile neema inampumbaza, anashindwa hata ikiwa kapewa neema ya kuongoza watu basi anashindwa kutokana na ile kibri aliyokuwa nayo. Ikiwa na mali anashindwa kutoa hukuku zile kutokana na ile kibri aliyonayo, anajiona yeye bora. Jambo hili ni hatari sana. Au siku nyingine akipewa umaskini vile vile yeye annahu miskinun, atajiona yeye ni miskini, muhtajin au faqir. Au faqir maanake ni dhalili, kila wakati anajiona yeye hana thamani. Maana hii aya na inatupa huko na huko. Mtu akiwa kapewa neema asijione yeye ni juu ya watu, na mtu akipewa umaskini naye vile vile asijidhalilishe mpaka akajiona yeye hana thamani. Fayuhawil jahidan yakhfi Ma alayhi, na mara nyingi huwa anajificha, anaficha yale ambaye alionaye, anaficha yale aliyokuwa naye. Ikiwa thamani yake kwa watu anaficha, anataka ulu. Ikiwa yeye yuko chini anajificha, naye vile vile atakuwa ni anajiona yuko chini, kwa sababu vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ufakir kakupa yeye, ikiwa maradhi kakupa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukijidharau na wewe vile vile itakuwa hukuridhika na kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala, na unaisha kakupa kitu ya udhalilifu ambayo wewe hustahili kupata hiyo. Na hii ni makosa, makosa, makosa. Na atakuwa yeye hayuko taafuf, hayuko katika njia ya taafuf, kujiafuf. Manake taafuf ni kunaa kitu ulichokuwa unapewa, bali yeye ataona wa inma ataiona yeye khajalan, kila wakati anaiona haya. Akijitokeza na umaskini wake ataona haya, akijitokeza na ugonjwa wake ataona haya. Haya maana kujitokeza tokeza, jambo hilo halitakiwi. Ala anna alfaqr laysa aiban, ufakiri si aibu bwana. Wewe unajipeleka mahala mpaka hasa huwezi kujitokeza mbele ya watu kwa sababu ya ufakiri, hiyo si aibu. Na utajiri si kwamba sifa, asijiona utajiri akajiona yeye ni sifa kwake, la. Na ufakiri vile vile usione kama ni aibu. Walaysa sayyi'a, ufakiri sio aibu wala sio maovu. Kwa nini wewe ujifishie mahali ikawa ukajiona wewe mbele ya watu kujitokeza na kuchangamka na watu ambao waliokuwa vile kujitokeza wewe mbele ya matajiri na kuchangamka nao na wale wenye neema na nini na kila hii peke yake unawapa ilmu, unawapa mwamko, unafahamu. Na khilafu Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa kakukirimu akhlaq, unawaathiri watu kutokana na akhlaq zako. Una umaskini na khilafu unakuwa na akhlaq, basi tayari utawasomesha watu ilmu kubwa na utawapa watu faida sana. Kwa hivyo asije kaona umaskini na aibu au sayia, kitu kiovu. Wa idha lam yughnika Allah falaysa laka aran, ikiwa Mwenyezi Mungu hakukupa ghina, nafasi ya maisha, basi isiwe kwako wewe hii ndio ar, ndio aibu, sio kwako, isiwe ukajifikiria kila wakati aibu. Tajiri kakualika, njoo bwana, kuna harusi au kuna karamu au kuna hivi. Bwana, nguo zangu sina nguo mzuri ya kwenda kwenye mwaliko huo, ukajidalilisha. Wewe nenda na hivyo, wewe hujui siri yake iliyo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katuashiria mara nyingi, asemaji bidai, anayekuita mtikie, aliyekualika mtikie, uende. Hujui kuna siri gani, sijui utapata nini kule. Kuna majumua ya watu wanakusanyika, watu aina mbalimbali. Kuna watu wengine katika mkusanyiko wana mali, wanatafuta mahala pa kutoa. Ukijitokeza wewe, unafahamu, siku nyingine unaweza kupata kitu kizuri.
Kwa hivyo haitakiwi mtu mwenye maskini kawa yeye ni dalalisha. فلنضرب المثل حتى نرى مدى ما يصل إليه الكبر. Tupigie mfano ile kibri mahali inapomfikisha mtu. Kibri ni kitu hatari sana. Kibri inaweza kumfikisha mahala pa kuchekesha hasa, na wakati mwingine utapata hasara. Hii kibri ambayo walionayo bibaadhi nnas, watu wengine wana kibri. Hunaka man usiba bidhahabi basari wa tilka iradatu Allah subhanahu wa ta'ala wala aib. Kuna watu wengine wamepewa mtihani ya kuwa upata upofu wa macho. Kuna upofu wa moyo na upofu wa macho. Kuna watu wengine anapewa mtihani wa upofu wa macho. Wa tilka iradatu Allah, ndiyo alivyokutakia Allah subhanahu wa ta'ala, kutokupata macho kama watu. Wala aib, hii si aibu hii fi dhalika abadan, si aibu kabisa kabisa hili swala. Lakini wewe utaifanya hii utajipelekea mpaka utaiona wewe ni aibu kwako, lakini hapana, hii si aibu. Bal huwa mimma yaziduhu Allah rahma, bali hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anakuongezea rahma. Wewe mwenyewe hujui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakupa rahma fi qulubi nnas, ndani ya nyoyo za watu, watu wote nyayo katika nyoyo zao, basi kila mmoja anakuonea huruma wewe. Huko nakwenda na macho, kuna mambo mengine huyaoni, huyaone mambo ya wanawake, huyaone mambo ya fawahishi. Allah subhanahu wa ta'ala akakustiri kwa muda huu mfupi ya maisha, na halafu pia watu wanakuonea wewe huruma. Laiti kama mtu alipata mtihani ya upofu, laiti kama kakinai na jambo lile, kaipokea vizuri mtihani hiyo, basi anaishi kuliko yule mwenye kuona. Allah subhanahu wa ta'ala anamiminia rahma, anaishi maisha. Wafikiri raha iko wapi? Raha iko ndani ya moyo. Sheikh, unaweza kwa maskini ukawa na raha kuliko huyu tajiri aliyekuwa na miliki na siku mtu maskini moyo wake inatulia, hana hofu yoyote, anakwenda mweupe kabisa. Huyu tazama yule anafikiria magari mazuri, anafikiria majumba, anafikiria kodi, anafikiria biashara, anafikiria mambo chungu mzima, anaona yupo tu. Wewe katika muono wako unaona na raha, lakini siku nyingine mara 100 wewe una raha. Lakini watu hawafikirii hayo, hafikirii hayo hata kidogo, hafikiria. Anakimbilia kutaka jambo ambalo lina madhara naye na akaacha kitu kina masara naye. Basi kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atampa huyu kipofu kwanza rehma katika nyoyo za watu, kila mmoja anamwonea, lakini mpaka awe vipi yule mtu awe si mtu unapewa mtihani huu halafu unazidi kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaizungumzia hapa sisi ni yule mwenye kuwa na shukrani. Walakin yasil al-amr ya ahadihim Fi atadhahur bi annahu laysa ama, mpaka itafika hadi ya kuwa ile rahma na shafaka ile kwa watu na kuchanganyika na watu, mpaka atahisi mtu kwamba huyo bwana hana upofu. Allah subhanahu wa ta'ala jinsi anavyomiminia rahma na shafaka kwa watu, maana atajihisi kama kila mmoja anataka yeye amsaidie na kila mmoja anataka muongoze. Utaona hivi akiingia tu kila mmoja ananyanyuka, njoo hapa, kaa hapa, fanya hivi. Maanake vile anavyo hiyo shafaka na rahma Allah subhanahu wa ta'ala kamiminia mtu huyu. Fa innahu laysa bi'ama ila darajatin annahu yatakabbar, lakini huyu wakati mwingine huyu huyu upofu huyu inaweza kamjia kibri akatakabbar. Ushafahamu? Wayastankif anna ahadan ya'khudhu biyadihi, anaona mtu kuja kumkamata hivi na kumuongoza kwa ile kibri aliyonayo, anaona hili jambo istankif, maana yake anaona kama kitu ukasoro fulani upande wake, hataki, maana yake hataka ile kibri inayompeleka kila anataka ajitegemee, kumbe hawezi akajitegemea. Yafahamu? Wala yarda an yadulluhu ahadan ala tariq, haridhiki kabisa kwamba mtu amuongoze kwenye njia, haridhiki. Inamhangaisha nini? Kibri. Au yankudhuhu min hufra, au kumwokoa kutokana na shimo hivi, anaona tabu. Au yamna'uhu min al-istidam, au kumzuia asijigonge mahala, hataki, anaona tabu. Manake hapa pana ukuta au pana gari au nini, basi ukio ukimkataza apite kulia au apite kushoto, vitu kama hivi, basi ile kibri na kibri kitu kibaya sana. Wa anna hadha huwa al-kibru al-mashin, hii ndiyo kibri ambayo inakatazwa. Lazima uridhike na kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala, na utake msaada kwa watu, uchanganyike na watu, useme maneno mazuri na watu. Wala ila Allah subhanahu wa ta'ala ibtalaka bi shay'in yastahiqu an tatakabbara bihi, amma an tatakabbara bi shay'in anta taftadhih bihi fahadha amrun ghayru ma'qul. Allah subhanahu wa ta'ala akikupa mtihani na mtihani kawa hukuitunza, ukataka yale mapendekezo yako wewe mwenyewe kwa kufata matamanio ya akili yako, hili jambo sio jambo la kutumia akili, hutumia akili hapa. Anasema kana ahadun mimman ubtili bihadha musafira ma'a jamaa, kuna mtu mmoja kapata mtihani akasafiri pamoja na watu, majmua ya watu akasafiri naye, naye ni kipofu. Wahum yaarifuna annahu tab' al-kibr, na wanamjua wale anafuatana naye, najua ya tabia ya kibri anao, lakini kibri namtawala. Fajaat hufratun amamahu fatarakuhu, ikatokea kuna shimo mbele yake, Basi wale jamaa wote wakamwachia kutoka, maanake ushamsoma. Unajua kuna watu tabia nyingine shekhe, tabia ya watu wengine, hata ikiwa mtoto wako au ndugu yako mnaishi pahali pamoja, kuna watu wengine wana tabia mbaya sana, huwezi kuishi naye. Zile akhlaq, manake na tabia huwezi kuishi naye. Wengine hata ukifanya vipi wewe haridhiki. Basi huyu wakaiona hasa kuna shimo mbele yake, fatarakuhu wasaqata fiha, wakamwachia akaingia ndani ya ile shimo. Faqala lahum kuntu ahsabuha qariba fanazaltu fiha, asema alipoingia ndani ya shimo ile akasema yule kipofu yule, sema mimi nikifikiri hii shimo ni ndogo nikaingia mimi hasa, kumbe shimo lenyewe ni kubwa, mimi nahasabuha kariba, nikatumkia. Haku ile kibri inavyomhangasha. Basi nitoa mfano siku nyingine, ni kweli, lakini watu wana hasa watu wa Aljazair kule wanaandika matokeo yote katika safari. Sisi mambo haya siku hizi bwana tumeacha, na kuna mambo nyingine fawaidi nyingi ya katika matokeo haya yanayotokea ukiwa na safiri, basi wanaandika kila kitu. Siku moja alikuwepo Mjazair mmoja, walikuja kutembea, basi ananiuliza baadhi ya masail ya huku kwetu huku, ikawa mimi nafuatana naye sana, napeleka sehemu mbalimbali, ananiuliza najibu, ananiuliza najibu. Basi nakwenda kutokana na hii tarehe, mimi sina habari bwana. Tangu kuja kutazama kile kitabu, akaeleza yote ile safari yetu, na akasema yote ilmu hii ya tarehe upande huko nilipata kwa Ahmad al-Badri. Nikasema jamani, kama haya mambo nimesema uongo itakuwaje? Fidhiha juu yangu mimi. Lakini alhamdulillah, ninachokijua namueleza, nisichokijua huwa amana. Basi bwana, mpaka ile misikiti ya Kitumbili yote yote, ile hafa ile ilikuwa anauliza ilikuwa shamba ya nani na hii, nikamweleza yote yale ilivyokuwa hapa Kitumbili mjini hapa. Nafahamu
Yes. Yes.
Ile shamba ile kwa ya nani, na ile upanga ile upanga mzima ile kwa ya nani na huyo Ali bin Ali al-Marjabi alikuwa anakaa wapi sehemu ile, na ile inaitwa pale Kitumbini stendi pale nani, ile misikiti ya Sunni ilikuwa ile shamba ya ile msikiti wa Sunni pale Kitumbili ile, nafahamu nani aliyojenga na ilikuwa ardhi ya nani, na msikiti ya Sunni kabla ya hapo ilikuwa wapi?
Mambo ya historia. Mambo ya historia.
Watu wengi leo ukienda ukieleza ile eneo na ile sema hawezi kueleza kitu. Ile misikiti ya kiibadhi ile unaijua ile Ile ni tajiri kweli kweli, ile msikiti si mchezo, ina amwala adhima ile msikiti, lakini kwa kuja kueleza watu mipaka ya shamba na kitu kilichokuwa ikimiliki ile misikiti wapi? Mosque Street mnaijua hiyo? Ilikuwaje? Na ilihamishwa wapi? Mambo kama haya. Basi akenda katika maelezo, wakapita mahala kwenye kitari ile mipaka ya train, mahala panapopita. Basi yule yule ikawa na anaomweleza hapa kuna sinyenge na hivi, asema hii kweli ilikuwa ile kwa bustani ina fulani bustani hii ni sinyenge ya kupita treni mipaka ile, ujafahamu. Basi ilipolezwa tu ile karuka, sema kweli hapa palikuwa na bustani shamba ya ndani, lakini anafanya kama anaona katika maelezo yale kigeuze kama anaona. هذا التعلل يبين لنا أن الطبع من الغرور في قلب الإنسان. طبيعة binadamu anaghurika na ghurur sana, anavutika na ghurur, anahadadika na mambo mengi sana. Idha asabatu ni'ma, atakapopata neema, walqunut idha asabatu naqma, akipata neema basi ndiyo hali yake, anakwenda namna hivi, na halafu akipata nakma anakimbilia kwenye qunut, maana yake huu
Kata tamaa.
Kukata tamaa, jambo ambalo yote mawili hayafai, upande wa watu wenye nafasi na upande ambao hawana nafasi. Anaona ile nakma ni madhila kwake, kama mambo ya upofu, maradhi, nini, maskini, anakimbilia kwamba madhila kwake, hali ya kuwa sio. Asije akafikiria hivyo kabisa kabisa, asije akafikiria. Amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika neema na katika nakma, inatakiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falmarad laysa aiban, maradhi si aibu, wala ukongo si aibu, wala ufakiri si aibu. Na kwa nini wewe tatadhahar bil afia? Kwa nini wewe Mwenyezi Mungu akikupa maradhi unafanya kama wewe ni mzima, hutaki kabisa watu wajue kama una maradhi? Yote hiyo ni miongoni mwa kiburi. Wewe ikiwa ni mgonjwa unafahamu, utakazana kwamba wewe ni mzima kabisa, maanake unaonesha kama watu watakupa msaada gani? Unaweza kupata hasara. Siku nyingine maradhi yako ile inasababisha na kitu kidogo. Sasa wewe unataka uzima tu kila wakati, uzima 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 uzima. Na wewe maskini, siku nyingine maskini, lakini tatadhahar bil ghina, utaka ujionyeshe wewe ni tajiri. Siku nyingine wewe maskini utajidhihirisha kwamba wewe, wanaweza watu wakakulemea, maana kila mtu aliyokuwa ana tatizo yake atakujia wewe. Sasa kazi yako sasa hivi ni kuvutana na watu na kugombana na watu. Wakishakujua wewe ni mtu huna pa kujitetea, ikiwa una kitu Unaweza ukajitetea kwa kutoa, au sio bwana? Lakini ikiwa huna kitu unataka wewe ujioneshe kama wewe ni tajiri, si utagombana na watu? Utagombana na watu, utagombana na aqarib. Zote hizo tusione kama tunatoka na mada, hatukutoka na mada, bali fati dhal qurba haqqahu wal miskin ibn sabil, huququ hizi na huququ haiwezi kutekelezwa bila akhlaq. Kwa hivyo wala tatadhahar bilghina, usio wewe ukiwa maskini usijifanye wewe tajiri, hali ya kuwa anta faqir, hata tahlik nafsak, utahiliki nafsi yako, utapata shida, utapata taabu. Fatarif bilwaqi, utambue kitu ulichokuwa hali jinsi ulivyo, kitambue kitu. Ikiwa ghina jitambue, ikiwa fakir jitambue, ikiwa na mgonjwa jitambue jinsi ulivyo, ujijue thamani yako jinsi ilivyo. Fadhalika afdalu laka, hii ni bora kwako wewe sana kuliko kujipeleka mahala ambapo wewe huko. Kwa hivyo wa idhan ash-shu'ur bil-isti'la 'inda an-ni'ma yuqabiluhu wa yulazimuhu bidharura ash-shu'ur bidhilla 'inda al-musiba. Kwa hivyo ikiwa uko katika hali ya kuwa nzuri, hali yako uichunge ile neema uliyopewa, na uchunge ufakiri uliopewa, uchunge maradhi uliopewa, na uwe makini katika mambo haya, usiokavuka mpaka. Na Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani hatupi ukamilifu. Allah subhanahu wa ta'ala hatupi ukamilifu kwamba wewe upate ghina kila kitu, maana yake kukamilishia Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala huyu anampa ghina, huyu anampa ufakiri, huyu anampa maradhi, huyu anampa uzima, huyu hivi, huyu hivi. Kwa hivyo tukinai kwa kila alichotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman kana mu'minan bihadha, ikiwa unaamini haya, wa anna al-amra kulluhu lillah biyadillah, kwamba mambo yote iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya'izzu man yasha yudhillu man yasha, anaweza kumtukuza mtu na mwingine akampa udhalifu, yughni man yasha wa yufqir man yasha, ampa utajiri amtakaye na anampa ufakiri amtakaye. Fala yajuzu lahu aqlan wala shar'an an ya'tamida ala halatin la yadhminu fiha istiqraruhu, haipasi mtu kutaka jambo au kutegemea jambo ambalo li nje aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala taqnat idha iftaqarta, usikate tamaa wakati ambao ukipata ufakiri, na vile vile usitakabbar ukiwa unapewa khair. Wala tafrah idha istaghnaita, usika furahia furaha ambayo ya makosa wakati ukipata ghina. Fa inda Allah anwa'un kathira min al'adhab, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana adhab namna kwa namna, adhab namna kwa namna. Adhab unaweza kupata ghina aidha akakufilisa Allah ukarudi maskini.
Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukupa ile ghina ile ukawa nayo unamiliki kila kitu, lakini huwezi kustafidi na jambo lolote. Unaambiwa chumvi usile, sukari usile, sijui nini na nini. Haiwezekani hiyo. Haiwezekani kwa Allah, hashindwi Allah na kitu chochote. Ana adhab namna nyingi sana, anaweza akakutia adhab namna kwa namna. Wa alayhi falna'lam anna min sifati Allah, min sifati alfarihin annahum idha anfaqu fa innahum yunfiquna fima yaudu alayhim bil'izz. Hawa watu wa furaha kufurahia kitu, wakitoa kitu tu msaada, basi nia yao na mambo yao wanataka ile utukufu, shuhura, ni bwana fulani katoa na hili jambo, la ilaha illa Allah, hili jambo bwana. Allah subhanahu wa ta'ala anatutahadharisha na jambo hili. Mtu akitoa atoa biajillah, fa'ti dhal qurba haqqahu wal miskina ibn as-sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika hum muflihun. Yote mambo haya utake wajha Allah, utekeleze maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, upate ridha yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hatari tulionayo sasa hivi, watu wengi wakitoka wanataka ile shuhura ile, kama fulani fulani katoa kisu fulani, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi. Ile ni hatari sana, ya Rabbi salam, ni hatari. Inaweza kupotea kile kitu ulichokitoa chote kikapotea, na kama inapotea hupati lingine, ndio kwa afadhali, lakini ukapata mpaka dhambi. Kitu unachitoa siku nyingine mpaka dhambi utapata, ukapoteza kile kitu, kawa haban mansura. Watakupa nini mtu? Haya akajua huyu kama fulani wana hivi hivi nini, inatembeza haya, unapata faida gani? Kitu gani unachokipata? Hayo ndiyo la fima yaamuru Allahu wa yarda bihi kama tashiru al-aya, kama ilivyotoa ishara hii aya mwanzo, lati nahnu bisadadiha, ambaye tuko katika kueleza malengo ya hii aya. Walihadha qala Allah ta'ala fa'ti dhal qurba haqqahu, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala fa'ti dhal qurba haqqahu, walikuwa karibu na wewe kunafahamu, mpe haki yake. Fahadhihi alfa tadullu ala annahu idha kana al-amr kadhalik, ay idha kana basat ar-rizq, idha kana bast ar-rizqi wa qadarihi biyadi Allah, wa idha kana Allah subhanahu wa ta'ala yabghudhu al-farihin fa'ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil. Kwa hivyo tukijua hukuku hizi tukatekeleza, kwamba inaonyesha wazi hii fati hii inaanzia kwa fati, tadullu ala annahu idha kana al-amr kadhalik, inaonyesha kama hii amri iliyotoa ndivyo ilivyo hivyo, basi yajue kama bas rizq, kuweka riziki na kuibana ile riziki yote kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha kana Allah yubghidhu al-farihin, kiwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ana wachukia wale watu wanafurahia furaha ambayo si ya kisheria, mambo matatizo kama haya, basi dawa yake fa'ti dhal qurba haqqahu, tekeleza haki kwa watu wa makaribu, kwa haki zao, walmiskin na miskini, ibn sabil na mgeni. Yani la takun mithl ulaika alfarihin, hutakuwa miongoni mwa watu ambayo Wanaifurahia furaha ambayo si ya ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha an'ama alayka fa'lam anna fi dhalika almal haqqan lilqarib, ujue ufahamu Mwenyezi Mungu akikupa neema uelewe, ujue kama ile neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, wale dhul qurba wana haki watazama. Walmiskin, na vile vile miskini ana haki, ibn sabil, na mgeni ana haki. Anfiq malaka fi hadhihi almawatin, tekeleza uitoe haki yako katika sehemu hizo alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila moja kwa amri hii kafahamu, anafahamu yake liman laki an, lakini mpaka yule alqurba au maskini hana kitu cha kula, sio yule anajiweza naendelea na kao amri hii lazima utekeleze. Shafahamu Sheikh Ramadhan, sharti yake ni kuwa yule aqarib yule hana kitu cha kula, hana kitu sio mtu asiyefahamu huyo karibu yangu sawa sawa na mimi au chini yangu kidogo au anaye maanake baila ni hapana, mpaka awe fakiri hana kitu cha kula. Ndiyo haki hii iwepo. Fa'ti dhal qurba haqqahu wal miskin, na ile maskini vile vile. Maskini, kuna maskini aina nyingi, kuna daraja ya chini, ya kati na ya juu. Vile vile ujue kama haki hii ya kupewa maskini iko haki, lakini yule maskini aina gani, uwezo wake namna gani, na vile vile akhlaqi zake. Anaweza kuwa maskini lakini ni mtu ambaye ovyo. Wa min sabil, na vile vile mgeni vile vile nategemea, kwa sababu yule mgeni hasa siku hizi mgeni anaweza akaja akawa akajiandaa yeye mwenyewe kwa kwenda ashajipanga, anafikia hotelini na nini na kila kitu, au sio namna hiyo. Asielewe hivi kwamba mtu akariba na nafasi umpe nini, utekeleze ile hukuku, lazima awe ana uwezo.
Sheikh, حفص فآتي آتي أمر آتي.
Ati amri tekeleza.
فأتي فآتي آتي آتي آتي.
Faati kwa sababu ile mamduda ina faati dhal qurba haqqahu wal miskin. Hukuku hizi zina lilqarib idha iftaqar, ikiwa hana uwezo, wakana min asabatihi, wanahusiana naye lakini hana kitu, kaan yakuna aban, ikiwa ni baba au jiddan au babu au ibn ibn au mjukuu au akhan au ndugu au ibn akha au mtoto wa ndugu au amman au ami au ibn amma au mtoto wa ami. Ama idha kana dhakaran fa innahu yut'imuhu wa laysa alayhi an-nawm. Adafa Allah ta'ala alhaq lihadhihi alqurba liyuakkid lana anna alqarib haqqan. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii katuelekeza kwamba dhal qurba na haq. Na dhal qurba ni nani? Tutaka kujua. Maibadhi na Hanaf, madhhab ya Ibadhi na madhhab ya Hanaf wameungana kwamba huyu dhul qurba ni nani? Fi ijabi nafaqati, ambaye lazim wewe kuwapa nafaka, ambaye qarib idha iftaqara, ikiwa hana kitu, wa kana min asabatihi, anahusiana naye, Kama ni baba au babu au ami au mtoto wa ami au vitu aqarib. Hawa lazima kwa madhhabi ya Ibadhi na madhhabi ya Abu Hanifa kwamba aqarib hawa ikiwa ni baba au babu au ami au mtoto wa ami au mjukuu, mtoto au mjukuu, au wote hawa ni aqarib waliokuwa na kuzunguka na hawana kitu, basi hawa lazima, si maanake Imam Shafi'i tunasema wapi kapitia, lakini Maibadhi na Hanaf ni wamekubaliana hawa niliowataja. Unajua sisi kuna jambo lingine limejificha kwetu. Tazama hii madhhabi ya Ibadhi haipingani na Ahli Sunna wal Jamaa. Wakati mwingine madhhabi ya Ibadhi inaungana na madhhabi ya Shafi katika masala, wakati mwingine ikikhtalifiana kidogo na madhhabi ya Shafi inakuja kuungana na madhhabi ya Abu Hanifa, ikachana kuungana na madhhabi nyingine kuna madhhabi Malik na vitu kama hivi. Utakuta madhhabi ya Ibadhi humu humu, yafahamu. Sasa katika masala hii ya aqarib, faati dhal qurba, alqurba ni nani? Alqurba kwa madhhab ya Ibadhi na madhhab Abu Hanifa kwamba wote hao wamo, kama baba na babu
Ami ibn Ami
na ami ibn ami,
qala.
vitu kama hivyo, wote hao wanahusika. Lakini pamoja na hawa wanasema fa innahu yut'imuhu wa laysa alayhi an-nawm, kamba huyu anawalisha wakati kiwa hauna kitu kabisa, itamlazim kuwalisha, lakini masala ya kulala haimlazim. Unafahamu? Masala ya kumpatia mahala pa kulala sina. Sisi tunaeleza kitu kilichokuwa lazim. Lazim watu hawa kuwalisha pindi ikiwa hawana kitu kabisa, hawana mahala pa kwenda, mafakiri mafakiri, basi lazima wasaidie, na kama hawa tuliowataja. Lakini kuwatafutia pahala pa kulala asi lazima, atalala popote, ikiwa msikitini, ikiwa wapi, ikiwa hana mahala. Ndio tunataja shekhe hapa, baba, babu,
Mahali pa kulala kula ushamlisha kulala hana.
Hakulazim. Sisi tunasema jambo ambayo ilikuwa lazima, kitu kilicho lazima. Fa'ti dhal ni amri ya kupewa makaribu, wewe ukiwa na nafasi yake. Sasa kuna mambo inakulazimu na kuna mambo mengine haikulazimu. Kope chakula wakala, unafahamu ya kiasi ya kuwasaidia ile maisha yao, hapa ni inakulazimu, lakini haikulazimu wewe uende umpe pahala pa kulala. Sijui unafahamu eh. Haikulazimu. Walianam haithu shaa, alale mahala popote anapotaka yeye mwenyewe, lakini haikulazimu wewe inakulazimu kitu. Ama idha kanat untha, ama ikiwa hawa qarib ni mwanamke, fa innaha yut'imuha yaskunaha, ni lazim juu yako kumlisha na kumtafutia mahala pa kulala pa usalama, lakini mwanamume hapana. Inafahamika vizuri. Wa indi Shafi'ia Na kwa Imam Shafi'i, watu wanaofuata madhhabi ya Shafi'i yaksuruna hadha alujub, wao wanapunguza wajibu huu ala alwalid walwalad, ma ala wa ma asfal wa ma siwahum la yalzimun wala yujibu. Madhhabi ya Shafi'i anasema kitu kinachokulazimu baba tu na kwenda juu, baba, babu na hao ni kulazimu. Walibnu ma asfal, na mtoto na mtoto, mjukuu na mjukuu. Hapa ndipo juhudi ya kujua aya hii kwamba kitu faati dhal qurba haqqahu miskin. Ama maibadhi na Abu Hanifa wanasema hawa lazima aqarib wale wote. Madhhabi Shafi anasema hapana, baba kwenda juu, mtoto kwenda chini. Tufahamu vizuri kama kitu kilichoko wajibu na kitu kilichoko sunna. Si kwamba maanake Imam Shafi tusimuelewe kama anakwambia hapa na wengine usifanye. Hapa kitu kilichokulazimu. Yeye juhudi yake Imam Shafi, yeye ni baba na juu na mtoto, na ukitaka kufanya kama wanavyofanya maibadhi hakatai, ushafahamu, yeye hakatai, lakini itakuwa ni kitu sunna, si wajibu wake. Ama hawa madhhab Ibadhi na madhhab Abu Hanifa, hawa watu waliotajwa itakuwa wajibu.
Na Mtume Muhammad katika tafsiri vipi?
Shekhe Nabi Muhammad, kuna mambo nyingine hii suala, wajua Qur'ani iliposhuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaifasiri kwa jawami al-kalim, sherehe kubwa sana kama walivyo sherehe maulama. Hakuwa na nafasi Mtume sallallahu alayhi wasallam akitamka tamko uti ya jawami al-kalim, tena neno moja tu ni jambo kubwa sana. Hii karama aliyopewa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sio kapewa Mtume sallallahu alayhi wasallam wafikiri ataka kutia sherhi hizi zote. Nafasi ni yeye miaka 23. Miaka 23 mambo kama haya kunafahamu ni adhimu, na watu wanafuatilia. Leo wanakaa watu katika sharia wanaweza wakatengeneza kitu haifiki hata miaka 50, tayari lazima waitangue watafute sheria nyingine. Lakini sheria ya Nabii Muhammad mpaka siku ya Kiyama haitanguki. Na kila ukitazama mambo aliyoyapanga, hata ukasoma namna gani huwezi
Huwezi kutengua.
kabisa kabisa. Ni katika muujiza mkubwa sana ni hii. Na maulama wote tangu enzi yake, enzi ya masahaba mpaka sasa hivi, unafahamu wao kazi yao kuchukua ilmu katika Qur'an na kuchukua ilmu kutokana na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala haishi. Hebu niambie, kuna mtaalamu gani au kuna chombo gani sasa hivi inaweza ikachota kwenye bahari akaimaliza? Sheikh Ramadhan, viko vyombo ukasema mie nende feri pale, hii feri nataka ni kuikausha, utaweza?
Unaweza wataalamu, ilmu inafika mbali, lakini lazima uzibe pale. Tenganisha. Ukitenganisha utaweza, lakini pana ugumu. Siku nyingine maji inakwenda chini kwa chini pale, na halafu utaipeleka wapi? Wapi pa kuipeleka? Ukitenganisha pale unafahamu, halafu kwa sababu maji sitapita chini kwa chini. Kwa hivyo bwana, Qur'an ni jambo kubwa sana, lakini watu hawataki kufuatiliza. Sasa hivi Qur'ani kazi kubwa nafanya, wanahifadhi Qur'ani na nini na, lakini kufuatiliza hawataki kufuatiliza. Naam.
Hii aya inatuamrisha sisi wenye uwezo kuwatazama wasiokuwa na uwezo.
Naam.
Hii aya inatuamrisha wale wenye, inawaamrisha wale wenye uwezo kuwatazama wale wasiokuwa na uwezo.
Naam.
Je, huyu asiokuwa na uwezo, kuona wewe mwenye uwezo huja nani, hujamzingatia kama yeye hana haki ya kuja kuomba wewe,
Taban haki yake, haki.
ana haki yake. Kama mimi nikikuona wewe
Sasa ngoje Sheikh Ramadhan, kwambie kitu kimoja. Mimi unanidai shilingi 1000, uchukue hivi tu ya kilo, unanidai shilingi 1000. Je, una haki ya kunidai au huna haki? Wewe unanidai mimi shilingi 1000, nimekopa kwako mimi shilingi 1000, unaye haki, na huyu vile vile anaye haki.
Kwa hiyo hao naomba vita mitaani haki yao.
Sio kama hiyo, sio uombaji huo. Uombaji ina udesturi wake, sio kujidhalilisha vile. Nikupe mfano mmoja. Kuna shekhe mmoja hapa, simtaji, angali yeye mwenyewe kajitaja. Kuna shekhe mmoja anasomesha siku zote, msikiti gani sitaji, mtu gani sitaji, lakini nakupa ibra tu, itabir. Basi kuna mtu mmoja ni maskini. Sasa kenda kwa rafiki yake akamwambia, bwana, nataka kila siku huyu shekhe umpe shilingi 1000. Sasa yule rafiki yake wanakwenda kwa ile shekhe, akamwambia, bwana, kuna mtu mmoja kanambia nikupe kila siku shilingi 1000, lakini hataki umjue. Basi kila siku anampa shilingi 1000, kila siku anampa. Yule anataka amjue huyu mtu, hakuna bwana. Akaa siku chungu mzima anaendelea na kusomesha na kutoa watu, lakini shilingi yake 1000 anaipata. Siku ilifika siku ile shilingi 1000 hakuna tena. Akaambia shekhe, bwana, usikanifikirie vibaya, mie huyu alioniamrisha nikupe wewe shilingi 1000 ameshakufa. Kwa hivyo mimi sina tena ya kupata hiyo shilingi 1000 ya kukupa, ujue usijika. Akambi, na mazishi yake ni leo. Sasa akaambia nani, ikienda ikienda mpaka akaja akajulikana ndiye haikosi ile darsa, anagemea kwenye nguzo pale, ndio aliyokufa yule. Na halafu kufanya uchunguzi, kazi yake nini? Anauza mkaa. Maskini yeye. Miaka yote hii hakuna mwenye habari isipokuwa rafiki yake tu yule ndiye. Lakini yule anayepewa anamtafuta, anataka kumjua, angala atoe shukrani. Ambie hamna. Basi na yeye huyu anasema anamwombea kila siku, anamwombea dua.
Kwa hivyo shekhe, hii mambo ya kujidhalilisha haitakiwi. Hiyo itakuja yenyewe tu, yenyewe utajua. Wewe yule mwenye ghina atajua, na yule madai yake itakuwa vile vile kwa siri na nini, yote na inakwenda kwa heshima, kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini ya heshima, sio dini ya udhalilifu. Na mtu shekhe, binadamu ana thamani kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima labda ajiangushe yeye mwenyewe. Anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Sasa ile ni safala ile. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.